Blanketi liko wapi? Mdogo wangu akaniambia blanketi lako wamemzikia mshua. Mdogo wangu yuko vitu vizuri kidogo, akaniambia mshua kazikiwa kwenye jeneza. Nikasema unasemaje? Akasema amezikiwa blanketi lako. Nikamwambia sasa, kwani kina dada mbona wanayo mengi? Kwa nini hawakumwekea hilo ya kwao? Nipa zawadi tu kama hili dogo la mtu mwema, akanipa blanketi zuri la mtumba. Zamani haya ya kuwepo ya dukani, yalikuwa ya mtumba, yanakuja tunanunua 5,000, 7,000, 10,000, yalikuwa mazuri mazito. Lakini nilionja kitu. Kwa nini umemzikia blanketi langu? Kwa nini hawana upendo? Baba amekufa, alafu nabaki tena na mimi yatima kwenye baridi. Kwa nini wamefanya hivyo? Kwa kila nilivyokuwa nalia usiku, namwambia Mungu. Sasa najua baba ndo ananisikia. Ukiwa mtoto unajua marehemu anasikia. Namwambia baba, naomba nije kuwa na mablanketi mengi duniani. Nikawa nalia, baba naomba basi, umekufunika blanketi langu, najua umekustiri, lakini naomba, mimi naona baridi. Kwa hiyo nikakuwa hivyo siku 7 naona baridi, naota moto hadi saa 6. Mbinga kuna baridi. Kwa hiyo nikawa namwambia baba, naomba mablanketi mengi hii dunia. Kweli Mungu wa wote, kumbe anayesikia si baba ni Mungu. Amenipa mablanketi mpaka pa kuweka hakuna. Kwa hiyo nipende kutoa ushuhuda huu. Wazazi wote, walezi wote, mnavyokaa na watoto, mnavyowatesa watoto wanaokuwa, kuna siku mtajuta. Usimtese anayekuwa. Ukimtesa mzee anaenda kufa. Ukimtesa mtoto kama huyu anaenda kukua, hujui kesho yake. Ana destiny kubwa iliyojificha, mwanadamu yoyote hawezi kujua. Pale kuna waziri, pale kuna rais, pale kuna daktari, pale kuna nani. Yaani Mungu huangalii umbo letu. Mbinguni tunapataga miili mipya. Maumbo haya yasikufanya ukahisi si kitu. Umbo lile ni kifaa cha Mungu, amewekea pumzi yake ya uhai, amewekea kitu chake anachotaka kukifanya duniani chochote. Kwa hiyo tunapotoka hapa, kwa ninyi wachache mkawape ushuhuda wengine, usimtese mtoto anayekua, kwa sababu hujui kesho anakuwa nani. Nimefanya hivyo leo kwa ushuhuda ule ule wa kuwakumbuka. Nimeamua kununua mablangeti 70 yenye thamani ya milioni 4,500,000, nitawagawia watoto hao. Kwa hiyo naomba, kuna watoto ambao wametoka nyumbani na wazazi wao wamekuja hapa, pale kuna wazazi. Ningetamani nisikabidhi ile kwa moja kwa moja. Kama kuna watoto wamekuja hapa wapo na wakubwa zao wanaendaga nyumbani, wapewe haya mablangeti kwa wale watoto wa Ludewa. Wapewe mablangeti hapa, mwingine atakayobaki ndampa mwenye kituo, kwa sababu mwenye kituo tuna ujenzi kule, anakaa nao kule pia, na ndajua ndaenda kwenye kituo na nitaenda kuona nini kinaendelea kwenye hilo. Kitu kingine nipende kusema, sisi Ludewa tumepanga kama tulivyosema. Nimeongea na wadau mbalimbali hapa hawajafika, lakini wametoa michango pia. Nina michango yao hapa milioni 4,200,000. Tumeamua tutakwenda kujenga kile kituo, tutaanza nacho. Mimi nimejitolea kukisimamia ndani ya hii miaka yangu ambayo Mungu atanipa uhai mpaka kitaisha. Kwa hiyo mimi na rafiki zangu nimpende kumshukuru sana Mheshimiwa Devota, mbunge viti maalum Kagera Bukoba, amenichangia 200,000 na amesema kwa sababu ni ghafla, lakini tutafanya zaidi. Rafiki yangu anaitwa Rafael kutoka Mbeya ametuchangia milioni 1. Alafu kuna Pengo ametutolea pesa na amesema kama utafanya wahitaji watakuwa vinawafikia, dada, hatutokuangusha. Kwa hiyo wadau wote wa Songea mjini wameniahidi tutakimaliza kituo, isipokuwa nikisimamie mpaka mwisho. Nishukuru sana kwa CRDB Bank, wamesema nisaidiane nao kuhakikisha wahitaji wanafikiwa. Mioyo hatufanani na hela ni tamu, hela inashawishi. Kwa mimi nitajitolea huu mzigo, nitajitahidi kufikisha pale na nitawaunga kwenye grupu watu wote mlionitumia pesa, kituo tunachokianzisha tunachokichangia kinaendaje, nitakuwa natoa update kila tunapofikia kwa mikono yangu. Kazi na utu. Asante sana, naomba tuwagawie hapa hapa ili kutoa mkanganyiko. Mkurugenzi wa Ludewa na kuomba.
Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba.
Namba 2. Lakini hapo utatoa malipo alafu na matumizi ya kawaida. Inapohitajika pesa, mkurugenzi na namba yangu, utachukua namba yangu pia hadi mtoto atakapofika mwisho atakapotaka Mungu. Sawa eh? Amina. Kwa sawa. Asante sana. Dada Jacqueline Ngonyani Msongozi. Yeye anasema ni siku moja. Ni kuanzia kampeni inaanza ya Mheshimiwa Rais. Mimi nalala naye na amka naye. Usiku na mchana. Siendi nyumbani. Mume wangu akipiga simu anapokea WhatsApp call ili anione. Ah, kumbe uko naye. Hayakuwa madogo, safari ni ngumu, lakini tunaamini Mungu ndo alitaka hii safari iwepo. Wanasema Waislamu na Wakristo, mwenye dada amepata tunu. Na mimi naamini nina dada. Dada yangu Jacqueline Ngonyani Msongozi. Siku moja nilikwambia wakinigombanisha watanikuta nafua nguo pale nje, ukiamka unanikuta nafua. Yaani kuwa huo umbea hutofanya kazi kwa sababu umefanya kitu kikubwa kwa ajili ya watu wa aina hii. Ulikuwa unajua Happy ana uwezo wa kupata hela. Happy ana uwezo wa kuishi mwenyewe. Lakini uliamini Happy akipata ubunge kuna vitu atavifanya. Kuna watu watapata faida kwa ulilolifanya. Nikuhakikishie, si kwa bahati mbaya, nilikuwa na hamu na hii kazi kuliko hela ambayo watu wanapata. Kwa hiyo mimi kwangu ni utumishi. Umemleta mtumishi wa Mungu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikushukuru sana. Mungu akubariki wewe na kizazi chako. Tunashindwa kuvumilia kwa sababu tulioyapitia hayana hata nusu miezi, hata nusu mwaka hayajafika. Ni mwezi tu. Kwa hiyo nikwambie tu nathamini na wanawake wa mkoa wa Ruvuma na wanaume wa mkoa wa Ruvuma. Iko siku watakuletea zawadi, sio kwa ajili ya ubunge wako, kwa ajili ya ubunge wangu. Nikushukuru sana, niendelee kuniombea. Vita ni kubwa kwenye mambo haya tunajua, lakini Mungu aliyeshindisha tarehe 5 mwezi wa 11 ndio ambaye atatupeleka kwenye mambo haya. Hatuna shida yoyote. Picha ya mwisho tunakufa bila hata eleni. Kazi ya ubunge, kazi ya uongozi ni kutumikia watu. Nipo kwa ajili hiyo na siwezi kuacha kujitamba. Nipo kwa ajili ya kazi za watu. Watasema kwa mshahara upi, kwa kipi, lakini kwa njia ya Mungu tu tutafikia watu wa mkoa wa Ruvuma na mahitaji yake sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Nikushukuru tena once again dada Jackie, Mungu akulinde sana.